And real wa Kholera Ward. Hao watu wengine ni TikToker ambayo wanapewa 2,000 wakuja hapa kupiga nayo content. But mimi hiyo ni haki ya mtu kusimama mahali anataka. Yeye kama kwao hawamjui, hata nikisimama kwao na yeye na mzee wa kijiji nampiga chini. Hata hapa Jacaranda tukisimama line naweka yeye chini. Sasa nyumbani atanishinda aje, Mr. Speaker?
Ni nani huyo?
Hii kenge imetoka hapa hii. And Mr. Speaker, hii mambo ya shule lazima tukue nayo serious, Mr. Speaker. Speaker, watoto wetu wako na discipline sana. Nimesikia fala ingine ikikuja hapa ikisema ya kwamba ati wale watoto wanalelewa na mama peke yao, ati hao watoto ndio sumbua. Mr. Speaker, wamama hii Kenya wanafanya kazi mzuri sana, kwa sababu wanaume wanapeana mimba na wanaruka hawa watoto. Mr. Speaker, wanataka wamama walee aje watoto. Sisi kama wanaume hatujawajibika kwa majukumu. Sasa wamama wanakaa na hao watoto na lazima watoto wasome, Mr. Speaker. Na wale watoto wanakaa na wamama, Mr. Speaker, ndio watoto werevu hii Kenya sana, Mr.
Kama Babu Owino.
Speaker. Babu huyu amelelewa na mama peke yake.
Kabisa.
Angalia kijana venye ako handsome, home and away. Mama yake alikuwa na make sure anamuogesha kila siku. Mtoto mwenye analelewa na wazazi wawili anakuanga mjinga sana kwa klasi, Mr. Speaker. Ukiona mimi, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimelelewa na mama yangu, na mimi akili yangu inashinda ya university hapa, Mr. Speaker. Na ndio unaona mimi nilisoma wiki 2 na nikapita mtihani ya 8. Mr. Speaker, mimi hii akili yangu hii saa hii nimerejesti mtihani ya form 4 na siendi kusoma kwa sababu hiyo najua nitapita.
Hey!
Hiyo mimi nitapita.
Kama ulifanya geography physics.
Mimi niko na akili mingi
Umefanya physics na geography.
na geography, English siku hizi mnaona na mwaga English kama maji.
Kabisa.
Hadi Mr. Speaker, shule zinachomwa kwa sababu serikali imekosa kuwajibika kutuma pesa kwa shule, Mr. Speaker. Right now tukiongea hivi, pesa kwa shule mingi wanatuma nusu. Mr. Speaker, nimekuwa kule nyumbani. Mimi nikienda nyumbani huwa na make sure natembelea wa maprincipal. Kama kuna upungufu mahali kwa watoto nalipa school fees, Mr. Speaker. Maprincipal hii Kenya wako na shida kwa hii uongozi wa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Pesa Ruto hataki kutuma kwa shule mapema. Chakula pia hataki. Yeye ndiye anasupply chakula venye anataka kwa shule, Mr. Speaker. Yaani Ruto ndio president, yeye ndio CS, yeye ndio headmaster, yeye ndio kila kitu, Mr. Speaker. Hatuwezi kuwa na nchi yenye president hana haja na watoto wetu kwa masomo. Alafu wajinga wanakuja hapa kutusi single mothers, Mr. Speaker. Na ukiangalia yeye amelelewa na baba na mama na hata klasi yetu hajamaliza, Mr. Speaker. Lazima
Leo tikitoka wako wote.
tupee, Mr. Speaker, wamama single mother tuwapee heshima yao. Juu single mother wanaamuka asubuhi wanaenda kufulia oria, wanapewa 50 bob, anakula 30, twende anapeleka kwa shule. Sisi wanaume hapo ukipata 150 unakula mtura, 50 unaenda kukunywa busa. Haujui mtoto amesoma namna gani. Lazima tupeane heshima kwa masingle mother. Wanafanya kazi ngumu na sio kupenda kwao wakuwe single mother. Ni sisi wanaume kazi yetu ni kutoa na kuweka na kuwepa. Majukumu hawataki. Hata Mr. Speaker, hapa Jacaranda wasichana wengi wanaume hawa na wamepeana mimba hapa na hawataki kufanya majukumu. Peana mimba na ulee, wacha upuzi. Wewe naongea naona niangalia hivi. Mr. Speaker, nikimalizia hii mambo ya Babu Owino, Mr. Speaker, na hii kitu iko serious, Mr. Speaker. Babu Owino ako in danger. Nimalizie, Mr. Speaker, please. Babu Owino ako in danger.
Ilianza hivi, Ong'ondo Were akapigwa risasi. Jana walikuwa wamepanga attempt ya kupiga Babu Owino risasi. Na mimi nataka niambie government, mlipiga Ong'ondo Were tukanyamaza, na hiyo kesi ikaisha hivyo. Mkijaribu kupiga Babu Owino risasi nga, mtajua kwa umbwa ni nje. Hii Kenya yetu lazima viongozi walindwe. Ukiangalia sisi kama Linda Mwananchi, Orengo sahi ana maaskari wake, Babu Owino ana maaskari wake, Sifuna ana maaskari wake. Ati Ruto anataka sisi tuiname tukimlamba. Ng'oo, hatuwezi kukulamba. Tumekataa Spika, hata kama wewe unalamba Ruto, mimi siwezi mlamba. Hauna kazi na unakotuta.